Hello, habari, karibu sana kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika wali wa nyanya pamoja na nyama zake. Ni rahisi sana kupika, na kwanza tutaanza kwa kuchemsha nyama ambayo tutaitia tangawizi, chumvi pamoja na vinegar na kuiruhusu iweze kuiva bila kutia maji kwanza, kwa tutaipika hivyo hivyo. Hii inasaidia sana nyama yako kuwahi kulainika kwa wakati kuliko ukiweka kila kitu afu ukatia maji moja kwa moja. Kwa kama hivyo unavyoona, tutaanza kuichemsha kiasi, yani mpaka maji yote yakauke, yani maji haya yenye tangawizi pamoja na vinegar na chumvi, kwa sababu inasaidia sana kulainisha nyama kama nilivyokuambia, kwa nyama yako inawahi kuiva. Kwa kama hivyo basi maji yakishaanza kupungua, yani kama hivyo yanaelekea kuisha kabisa ile maji ya wali, yani maji ya nyama yenyewe. Hapo sasa ndo tutatia maji na tutafunika nyama yetu na kuiacha iweze kuiva. Basi nyama yetu ikiiva, tutaanza kuandaa kiungo chetu ni cha nyanya. Kwa tutatia nyanya kwenye blender, tutaweka kitunguu maji, tutaweka kitunguu saumu, tutaweka hoho, tutaweka uzile wa unga, yani binzari nyembamba, tutatia binzari ya manjano pamoja na black pepper, pilipili mtama pamoja na nyanya ya kopo. Pia tutaongeza vinegar kidogo sana pamoja na mafuta. Kisha tutaenda kublend mchanganyiko wetu, na hivyo basi baada ya kublend mchanganyiko wetu unaonekana. Maji yatakuwa yameshaisha kwenye nyama yetu, kwa hiyo tutaenda sasa kuikaanga hii nyama kavu, yani tutaikaanga kwa mafuta kidogo tu, yani tunataka tupate ile coating ya juu iwe kavu kama hivyo unavyoona. Haichukui muda mrefu, ni muda mchache sana, pia huhitaji mafuta mengi. Na huku basi tutakuwa tuna kaanga nyanya yetu ile, tutaitia chumvi pamoja na mafuta kiasi. Mwanzo tuliweka mafuta ili tuweze mchanganyiko wetu uweze kusagika vizuri kwenye blender. Kwa hapa tutatia mafuta na tutaacha sasa nyanya yetu iweze kuiva. Huku nyanya ikiiva, basi tutaandaa wali wetu ambao tutatia kwenye maji karafuu, mdalasini pamoja na iliki na chumvi pamoja na mafuta, na tutaweka wali wetu jikoni ili uanze kuiva. Na basi huku wali wetu ukiiva, nyanya yetu pia itakuwa ipo tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Tutaenda kuipunguza hii nyanya, tutatia asilimia kubwa yani ya nyanya kwenye bakuli, yani nyanya nyingi zaidi itakuwa kwenye bakuli, na kisha tutaacha nyanya kidogo sana kwenye frying pan kama hivyo unavyoona. Tutakuja kuitumia baadaye kwa ajili ya kukaanga wali wetu kishaiva. Na kama hivyo unavyoona basi wali wetu ulishaiva, kwa tutautoa jikoni na tutauweka, yani umeiva nusu, bado kuiva kiasi. Tutatia kwenye mchanganyiko wetu ule wa nyanya tuliobakisha kwenye frying pan, na tutaongeza nyanya kwa juu kiasi. Na kama hivyo unavyoona basi inatosha. Kwa tutafunika wali wetu kwa moto wa chini kabisa, na kisha sufuria yako iwe nzito isiwe nyepesi. Na huku wali wetu ukikauka, basi tutaenda kumalizia nyama yetu ambayo tutaitia mchanganyiko ule wa nyanya uliobaki, na tutachanganya kama hivyo unavyoona. Kwa tuta fry tu hivyo dry kama unavyoona, pamoja na hizo nyanya tulizotia huko ndani. Na baada ya muda kidogo tu kama dakika 5 hivi, nyama yetu itakuwa tayari kabisa, maana kumbuka ilishaiva awali. Kwa hapa tunafanya kama coating tu ili viungo viweze kukaa kwenye nyama. Na kama hivyo unavyoona basi tutaenda kugeuza wali wetu na tutauruhusu uweze kukauka kama hivyo, unaendelea kukauka kama unavyoona, na tutachanganya vizuri, na wali wetu pia upo tayari kabisa kama hivyo unavyoona. Ni rahisi sana kupika pishi hili. Kwa hiyo utakuwa na wali wako una flavor sawa sana nyama yako ambayo ni flavor nzuri sana. Ukipatia kuweka viungo sahihi na kila kitu, huu ni wali ambao utaupenda sana na utakuwa ukiula kila mara. Kwa kama hivyo unavyoona basi wali wetu ushakauka kabisa vizuri, tutaenda kupakua. Na waweza kula na chochote, waweza kula na kachumbari, yani unaweza kula na chochote utakachopenda wewe. Cha kuongezea yani.
Kwa hiyo ni wewe tu kulingana na mapendeleo yako, mapendekezo yako. Na kama hivyo unavyoona basi pishi letu lipo tayari kabisa, tutapakua na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa wakati wowote. Ni pishi ambayo anaweza kula mtu yoyote, mkubwa, mtoto. Asante sana kwa kuangalia video yangu, na kama umependa video hii naomba usisahau kuilike, pia naomba usubscribe kwenye channel yangu ili uweze kunisupport.